Zangu watazamaji, kama mnavyoona, tutatangulia kusema tena, hatufurahiki sisi kuyafanya haya, yani kutukua mashakil au wagonjwa kuweka kwa mitandao, isipokuwa huwa hatuna budi, ni simu nyingi tunaopigiwa na malalamiko mingi tunaopata kutoka kwa wagonjwa na wale wenye misikiti yao. Hivi sasa kuna watu chungu nzima wameniita kwenda kuwachangishia misikiti yao ina changamoto. Kuna madarisi mengi ambayo kwamba sijafika na watu wanalalamika kwa Abu Shuraim, wengine wasema haswa hataki kufika huku, na wengine ni wale hufika daraja mpaka wakatuingiza katika kutuapiza kwa vile kwa hatutaki kuwatangazia. Na si kwa sisi tuwatangazia kwa sababu hiyo kuogopa kuapizwa, la, isipokuwa tu ni mashakili ambayo kwamba tunayaona kwa jamii yetu, kama kijana wetu huyo hivi sasa ahitaji hili dude la mkaba. Sasa yeye mwenyewe ni mgonjwa, mgongo ndio huo, uvimbe ndio huu. Kisha baada ya hapo tumweke na kitu ambacho kwamba chamuumiza, kwa sababu yeye amekuwa mkubwa na hili limekuwa dogo, itakuwa si haki hiyo. Kwa hivyo ndio maana huwa hatuna budi sisi kuja kwenu nyinyi ili tuweze yani kupunguza na kuondosha changamoto kama hizi. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata shilingi 50,000 ambapo kwamba itakuwa hiyo ni gharama ya kuweza kununuliwa hili dude pamoja na kupiga skani ya MRI pamoja na vipimo vyote ambavyo kwamba ameweza kuandikiwa na madada zetu hawa wamefuatilia. Ukiona mimi nazungumza hivi sasa kumtangazia mgonjwa nikisema 50,000, basi ujue hiyo 50,000 imefuatiliwa na madada zetu, wakaona kwa ni ukweli na wakaweza kulithibitisha hilo. Tukikwambia yahitajika milioni 1, ujue si kama zamani. Zamani ilikuwa watu wakijilia mimi tu, walikuwa wakinifuata mimi tu niwatangazie, na mimi huwa naangalia machozi nikisha kumwona mtu yualia hali mbaya na, lakini sasa hivi si hivyo. Sasa hivi ni madada zetu wanafuatilia Ummahat Charity Group. Baada ya kufuatilia wao sasa ndo waje kwangu mimi wanilete ripoti, wanaambie tangaza, pesa ni hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Hapa tuko na mtoto wetu ambaye ana miaka 9, anaugua kwa huu ugonjwa kwa muda wa miaka 6 sasa, kuanzia awe na miaka 3 amefanya huu uvimbe katika maungo yake. Huu uvimbe ulianza ndogo ndogo ukakua mpaka ikawa kubwa namna hii. Sasa kuna hili dude ambalo ameandikiwa lina gharimu shilingi 18,000 pamoja na hizo testi zake zote, gharama itakuwa ni shilingi 50,000. Huyu mtoto hatuna budi ela kumsaidia kwa sababu haendi madrasa wala haendi shule kwa ajili ya haya matatizo yake. Pia anaumia, hawezi cheza na wenzake, akiguswa kidogo anamuumiza. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu ya huu ugonjwa wake. Kwa hivyo tungeomba soteni tujaribuni tumuhurumie ili tuweze kumchangishia apate hiyo shilingi 50,000. Na hiyo shilingi 50,000 tukipata sio ya operation, hiyo ni test pamoja na hili dude hiyo. Baada ya hapo ndo kisha tutajua, daktari atasema operation yake quotation ni ngapi, ndo tumchangishie quotation. Ni kwa sababu yote ni kwa mzee wake hana uwezo. Lau angelikuwa ana uwezo wake, angelikuwa kitambo ashamtibu mtoto. Muda wa miaka 6 ni mingi sana kwa mtoto kukaa na ugonjwa. Ugonjwa uanze mdogo, ukue ukue mpaka saa hii ni muda mrefu sana. Kwa hivyo tutamhurumia, 9 years afaa awe skuli, afaa awe na madrasa kama wenzake, lakini yote hayo ameyakosa kwa sababu ya hii uti wake wa mgongo, na kama tunavyojua uti wa mgongo ndo kila kitu katika mwili wa binadamu. Haba na haba hujaza kibaba. Inshallah tumsaidieni na yeye mtoto wetu ili aweze kupata matibabu. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.